Ebana, mambo vipi mtazamaji wa channel yetu ya YouTube, kumbuka kusubscribe na kutana na notification hii inakusaidia wewe kwa kwanza kabisa kuhabarika na story, maudambudambwi, breaking news na story zote ambazo zinagonga vichwa vya habari ulimwenguni kote. Tukumbuke tu kwamba Harmonize ana World Tour ambayo itaanza tarehe 3. Kuachilia mbali kuanza tarehe 3, still bado tunampaka muda tumwangalie, je, ni kweli hiyo World Tour itafanikiwa ama anatuzingua? Anyway, tunakumbuka kwamba kuna mambo mengi yanaendelea kwenye Konde Music Worldwide, ikiwa kuna ngoma mbili mjini kutoka kwa Harmonize. Sasa kuna video mbalimbali ambazo natamani ni share na wewe, then nitakusogezea story kuhusiana na hizi video. Tukumbuke tu kwamba Sarkodie kupitia Insta story yake ameposti vipande vya video vikimuonyesha tayari yuko nchini Tanzania akiwa na mwenyeji wake hata Harmonize. Kumbuke Sarkodie na Harmonize tayari wameshafanya ngoma mbili kubwa Afrika kama Damn Chick na I Wanna Love You, ambayo umetoka siku za hivi karibuni. Wimbo huu uko kwenye album ya No Pressure ya Sarkodie. Tunakumbuka kwenye list ya ngoma ambazo zipo kwenye album ya No Pressure ya Sarkodie tutakuta hiyo I Wanna Love You, lakini Damn Chick ni ya long time kuanzia Harmonize akiwa WCB. Huenda ujio wa Sarkodie Bongo ukazaa matunda, video ya wimbo wao ikashutiwa, lakini pia ujio wa Sarkodie ni neema kwa wasanii wengine wa Konde Gang kwa kutumia fursa hii kufanya kazi na Sarkodie, kwa mfano Country Wizzy, Ibra, Angela Kili pamoja na Chidi. Sasa kwa namna ambavyo nimekueleza, tukumbuke tu pia Country Wizzy alikuwa anaimba ngoma fulani hivi ambayo pia nitakusogezea hiyo clip ya video uisikie kwa namna ambavyo inaashiria kwamba Country Wizzy akawa ana kitu cha moto na Sarkodie pia. So sio Harmonize tu, lakini kwa upande wa Country Wizzy tunaweza tukajipatiki kwamba tayari imekuwa confirmed kwa sababu hata pia Sarkodie ameposti kwenye Insta story hicho kipande cha Country Wizzy akiwa anaimba hiyo ngoma. So tunaweza kuamini kabisa kwamba maybe katika hiyo ngoma ambayo ni unreleased kutoka kwa Country Wizzy, yamkini ikawa ni ngoma fulani hivi ambayo ndani yake yuko Sarkodie, na namna ambavyo Sarkodie ameonyesha kumkubali zaidi Country Wizzy wa Konde Music Worldwide. E bana, sisi tunapenda muziki mzuri, lakini pia tunapenda kitu kizuri kutoka kwa wasanii wetu wa kibongobongo. Na wimbo ambao unasikika kati ya Harmonize anaongea ni ngoma ambayo haijatoka Country Wizzy, na msanii mkubwa kutoka Nigeria ambaye atakuwa ndani ya huo wimbo sio mwingine, tushajipa max tu kwamba atakuwa ni Sarkodie, kwa sababu tumeona pia naye Sarkodie ameweza kuriposti clip hiyo ya video kutoka kwa Country Wizzy pamoja na background ya hiyo ngoma. Lakini tunakumbuka kuna show kubwa sana imeweza kufanyika ya Burna Boy kutoka London. Watu zaidi ya 20,000 wamejitokeza kucheki show yake, na mwamba kuna namna ambavyo ameingia kwenye stage.
No pressure.
Sasa nilikuwa nahitaji kulinganisha na wasanii wetu wa kibongobongo na kusema kwamba sisi tunatamani wasanii wa kibongo wafanye hivyo na sio kushindana kwenye vitu ambavyo havina mantiki. Nakupa fursa wewe kuweza kuenjoy hizo clip za video mbalimbali zikimuonyesha Sarkodie akiwa Bongo, lakini pia zikimuonyesha Harmonize akienjoy na hiyo ngoma ya Country Wizzy, lakini na Country Wizzy mwenyewe akienjoy na Sarkodie mwenyewe akizungumza kwa namna ambavyo anaenjoy hiyo ngoma kutoka kwa Country Wizzy ambao tunaamini itakuwa ni ngoma yao wawili. Mimi ni entertainer wako Ania, na hakikisha unatufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, lakini pia na IG yani Instagram.
Welcome, my brother. Welcome to the fucking hood. Welcome to the hood, my brother. Yeah, man.
Bro, that's my fellow artist. The baddest rapper in the country, bro. Crazy. Because he's killing it, man. Killing it, my brother. It's a real
Nanukia vizuri, nanukia mkwanja straight out the bank. Yeah, woo, swagging back. Yeah, uh-huh. Look at me now, what you see? Sharuka mashimo kibao mpaka leo.
Bro, that's my fellow artist. He's the baddest rapper in the country, bro. Crazy. It's killing them, man. It's killing them, my brother.
Unachokiwaza kuongo du, but I think Mpaka maisha ya kupige, alafu sio sana ya kupiga tu kidogo kofi all minute.
It's a real dog, man. Woo!
Yeah. Mwanangu tunali mpaka pesa iwe mingia. Maana ukiwa na pesa ukosi pa kujimwagia. Wewe onyeshe mikwanja kutongoza takusaidia. Pesa ndo mchongo baba, sema chochote takuitikia. Kila mtu rapper hapa ndo utata, I'm ready up na tata na beat. Ndio wana flow sasa, ila hujapata nje ya kutengeneza it. So naona tofauti mimi na wewe. Kwanza mimi niko na swag by the way. Hata down na show me by the way. I just want to show mpaka.
Welcome, my brother. Welcome to the fucking hood. Welcome to the hood, my brother. My brother, we here. No
Yeah, man, no pressure.
Yeah, nanukia vizuri, nanukia mkwanja straight out the bank. Yeah, woo, swagging back. Yeah, uh-huh. Look at me now, what you see? Sharuka mashimo kibao mpaka leo.
Bro, that's my fellow artist. He's the baddest rapper in the country, bro. Crazy. It's killing them, man. It's killing them, my brother.
Unachokiwaza kuongo du, but I think Mpaka maisha ya kupige, alafu sio sana ya kupiga tu kidogo kofi all minute.
It's a real dog, man.
Mwanangu tunali mpaka pesa iwe mingia. Maana ukiwa na pesa ukosi pa kujimwagia. Wewe onyeshe mikwanja kutongoza takusaidia. Pesa ndo mchongo baba, sema chochote takuitikia. Kila mtu rapper hapa ndo utata, I'm ready up na tata na beat. Ndio wana flow sasa, ila hujapata nje ya kutengeneza it. So naona tofauti mimi na wewe. Kwanza mimi niko na swag by the way. Hata down na show me by the way. I just want to show mpaka.
Welcome, my brother. Welcome to the fucking hood. Welcome to the hood, my brother.